Karagolewa. Leo tumeona ile kitu ambaye baba amesema. Baba yako sawa. Leo tumeona ile kitu imetokea yenye baba amesema. Baba ameambia William Samoei Ruto achague vitu ngapi? Mbili. Aweke Gladys Wanga kuwe deputy governor ama arudi opposition.
Deputy Governor.
Deputy president, I'm sorry. Baba amepea Ruto condition ngapi? Mbili. Mbili, Ruto achague. Aweke atoe Kindiki with immediate effect hii wiki. Atoe Kindiki hii wiki, aweke Gladys Wanga deputy president ama arudi opposition. Inamaanisha baba kuna plan gani?
Plan B.
Baba kuna plan gani? Tuko na plan B bado.
Yes.
Inamaanisha kumbe Kalonzo alijua kile anafanya. Wewe si bora gani? Wewe umeona news ya saa 10? Wewe uko na TV. Hiyo ni news ya leo saa 10. Condition ni mbili. Weka Gladys Wanga deputy president ama uniache nirudi opposition. Ruto sasa ndiye ako kwa thermos. Chai moto. Leo Ruto akili yake haifanyi kazi.
Hawa.
Na baba amempea wiki ngapi? Wiki moja. Hii wiki moja ipate kama ushaingiza Wanga deputy ama nirudi opposition. Sisi kama watu wa kutoka Nyanza tuko na remote ya serikali. Sisi ndio tunafanya za remote ya serikali. Waluhya pia waliambiwa majirani wetu, mashemeji wetu, Wetangula atoke akuwe na party yake ama akuwe speaker. Unasikia?
Na Waluhya bwana.
Waluhya sasa wameambiwa mtoe kijana yetu Wetangula speaker aende kwa chama yake ama waje hiyo chama yake akuwe speaker. Sasa hii baba ndiye ana rule serikali. Wenye walitangulia serikali sasa hii wananyamba.
Hawa.
Watu wa Central pia kijana yao walisharudishwa nyumbani. Gachagua alishapelekwa wapi? Nyumbani. Kindiki pia sasa hii anapelekwa wapi? Nyumbani. Is high chances. Kusema ukweli, Ruto kurudia president inakuwa ngumu. Sema ndio ukweli.
Hiyo ndio tunataka.
You by the time ametoa Kindiki, akarudisha Kindiki kwao, Wakikuyu watafanya nini? Wata lose hope sasa kabisa. By the time watu wa Mirembe Nation, watu wa mahindi wanaambiwa kijana yao atoke speaker. Watu wa ugali hapa jirani yetu. By the time kijana yao speaker anatolewa, watu wa Ingo, watu wa mahindi hapa pia hope kwa Ruto kupiga kura imefanya nini? Imetoka. Nani atapigia Ruto kura sasa? Tujiulize. Wakikuyu wametoka. Waluhya wametoka. Watu wa kuku wa jirani yetu. Hao ndio wanasema wako na kura kubwa. Hao ndio majirani wenye wako na kura kubwa.
Mimi ndio namba 2 hapo.
Sisi watu wa party, watu wa party, unajua Wajaluo wanakuanga watu wa sherehe.
Hawa.
Saturday na Sunday hakuna Mjaluo analala kwa nyumba.
Ah, wacha
Kama leo Wajaluo kazi yao washajidunga smart, wanasema leo ni weekend. Na Wajaluo siri yao kwa serikali siku ya kura unapata wanapeanga nini usiku? Pesa. Mjaluo na leo hata kupiga kura na sahau.
Hawa.
Ukweli
It means kura ya Jaluo sahau.
kura ya Jaluo iko, lakini akipewa kitu usiku. Na wale wenye wana kampeni Nyanza pia sio wamegundua Wajaluo wanakunywa pombe. Kunywa. Ukifika leo kesho asubuhi kupiga kura, hawaendangi. Hawaendi.
Ati Wajaluo wapiga. It means Wajaluo
Tuko na kura milioni ngapi? Nyanza tuko na kura milioni ngapi? Sijui 1.5 ama watu hapa.
Jamaa sikuje kwa
Ha? Lakini hizi kura zetu wallahi hata 50% hatufikangi police station.
Asikuje.
Kama sasa hii Raila Amolo Odinga hatasimama president. Raila Amolo Odinga atasimama president 2027.
Wekeni block.
Wewe unajua atafanya nini? Nini itafanyika hapo? Nini sasa itafanyika? It's high time.
Asikuje, asiingie.
Vijana wa Jacaranda na mavijana nani? Nani? Enda uoge na ubadilishe nguo.
Aingie.
Huwezi kuja hapa na majeshi hapa. Wewe sikia maneno. Kupeka jirani usiku. It's high time. Bwana wewe, kupeka jirani usiku.
Hakuna usiku kuingia hapa.
Usiingie hapa.
Usiku asiingie hapa.
Hatujakwambia ongee siweji yako.
Umesikia usiku asiingie hapo nyuma.
So kila soko wanasema kila soko ako na nini wake.
Sawa. Simu asiingie hapo.
Mimi sijasema mwendo wa simu.
Mimi nimesema kila soko kuna kitu yake.
Mkono yangu inanuka tu mafi.
So it's high time we as youths tuchukue kura.
Kama alianguka. Yes.
Lakini gavana wa Homa Bay, gavana wa Homa Bay mwenye bado hafanyi kazi vizuri atakuwa deputy aje?
Hey. How?
Hao. Kwani yeye anafanyia ODM nini? Ni nini anafanyia ODM?
Slay Queen.
Mbona yeye tu ndio Ruto anamtaka? Na mbona yeye tu ndio Ruto amepea bwana yake kazi? Kuna kitu inaendelea hapo ndani ya serikali ya Wanga na Ruto.
Anajua kucheka.
Kuna kitu inaendelea hapo kati ya Wanga na Ruto.
Hey.
Hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli. Sijasema ni kitu gani, lakini wewe ndio umesema. Wewe ndio umeingia kwa serikali, umekuwa gavana one term.
Mama no mama no ngeki mati. Mama no kwa
Haujamaliza hata gavana yako. Before umalize gavana yako, sasa hii unachukuliwa tena na kwa deputy president.
Otia. Otia ngo otia Malaysia.
Tuko na ngoja, tuko na magavana wanawake wengi sana. Na hawa magavana wanawake wako na mabwana yao. Huyu Wanga hajamaliza term ya gavana, bwana yake ashapewa kazi, bwana yake ametumwa nje. Mbona Wanga amebaki hapa? Mtu asiharibu nyumba ya mtu hapa.
Hapa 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 sasa.
Hii si serikali ya kuharibu nyumba ya mtu.
Mkono yangu inanuka bwana.
Hakuna venye mtu anaweza kuchukua bwana yako anapea kazi, bwana yako anatumwa nje, wewe unabaki hapa. Ukishabaki hapa tena ndio kupewa tena deputy president.
Malizia.
Na wewe ni mwanamke.
Tusongeni nyuma. Songeni nyuma. Oya.
It's high time.
Songeni nyuma kidogo.
Namaliza nikisema youth, tuchukueni kura 2027.
Wewe songeni nyuma.
Sasa hii tulisema wenye wanapinga Raila tunafanya aje? Wanaenda nyumbani. Tuliona Miguna alishakuwa deported alienda. Miguna sasa enda.
Huyu jamaa
Rigathi Gachagua alishaenda.
Yawa.
Chebukati ameenda. Chebukati naye ameenda milele. Chebukati amepelekwa milele.
Yawa.
Chebukati hata hawahi rudi. Kuna Miguna alikuwa tu deported, yeye anaweza rudi. Gachagua anaweza rudi. Lakini maneno ya Chebukati tushamalizana nayo. So it's high time youth, we take votes. Ne, mayanyo mingoja minga tokai.
Eto yanyo. Oyanyo.
Asante sana.
Songeni nyuma, oya buda, songeni nyuma.
Asante sana Mr. Speaker. Acha niendelee hivyo. Endelea.
Itu ngami yanyo ka. Wewe.
Toka hapa. Wewe umekuja hapa saa hii.
Umekuja saa hii. Umekuja saa.